Mheshimiwa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa waandishi wa habari, mimi nimehama chama kwa sababu niliona chama chetu cha CUF kishapoteza mwelekeo. Sababu lengo letu kubwa sisi tulijiunga katika vyama vya upinzani kwa maana ni kuipinga serikali ya CCM na kuipinga kwa kwamba tulitoa katika madaraka. Lakini baada ya uchaguzi 2015 nyinyi wenyewe mnajua kilichotokea. CUF tulipanda, tuliwapata wabunge 10 bara, na viti maalum wengi tu, na chama kiliibuka. Lakini bahati mbaya akaja Profesa Lipumba kutuletea nuksi katika chama chetu. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nimehama CUF kutokana kwamba nimeona kwamba unajua vyama vya Tanzania vinaongozwa na viongozi, hawana katiba la nini. Wakati mwingi watu wanamfuata kiongozi ambaye anaaminika. Kwa hiyo nilivyomwona mimi Profesa Lipumba anakwenda kinyume na taratibu, anasaidiwa na CCM na anasaidia CCM kututawanya sisi kwamba katuletea sera ya ubara na Zanzibari. Mimi nikajua hiki chama kishapoteza mlengo wake. Kwa hiyo nimehama chama kwa sababu nimeona kiongozi wa chama Profesa Lipumba ana nia njema na Watanzania wanyonge. Hiyo ndio sababu ya kuhama chama. Jina Selemani Said Ali Bungala maarufu Bwege, mbunge wa Kilwa Kusini, mkoa wa Lindi. Waheshimiwa, katika hotuba ambayo nimeipenda, nimeifurahia na inabidi ile hotuba niipate ili nisimamie, kwamba nawaambia Tanzania hakuna chama sasa hivi cha siasa makini chenye dhamira ya kweli kuwakomboa Tanzania zaidi ya ACT. Kwa hiyo naomba Watanzania wote bila kujali dini zao, ukabila wao, tujiunge na chama cha ACT. Ni chama bora, chama makini, chama cha kisasa.